Eleza kitu ambacho tumekifanya kwenye msimu wa 23/24. Malengo yetu yalikuwa ni yapi na tumeyatimiza kwa kiasi gani, maeneo gani tulifanikiwa yataonekana na maeneo gani ambayo hatukufanikiwa, na upi mkakati wa kuhakikisha maeneo hayo yanaweza kufanikiwa katika msimu unaofuata. Kwa hiyo ni furaha kwetu kukutana na wanachama wetu. Tukumbuke sisi kama viongozi tulipewa nafasi ya kuiongoza. Haya yanaweza kuwa yanaonekana kupitia vyombo vya habari, na nyinyi mmekuwa na nafasi kubwa ya kuhakikisha mnafikisha taarifa hizi, lakini katika mikutano ya ndani ambayo ya watu waliopewa mamlaka ya kikatiba ya kujua maendeleo ya klabu yao, leo basi ndio siku maalum kwa ajili yao. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwaalika wanachama wa klabu ya Young Africans kupata taarifa ya klabu yao, lakini pia kupata nafasi ya kujua mikakati tuliyokuwa nayo kwa ajili ya msimu ujao. Na zaidi ya hapo, sisi kama viongozi tutoe shukrani kwao kwa support kubwa ambayo wamekuwa wakifanya kwetu katika kipindi chote cha mwaka mmoja ambacho kimekuwa kina milima na mabonde, lakini mwisho wa siku tumefika wote tukiwa salama. Achilia mbali mafanikio ambayo tumeyapata, lakini leo pia tutapata nafasi ya kujadili ripoti ya kamati ya utendaji ambayo itakuwa presented kwenye mkutano huo. Tutapata nafasi pia ya kuangalia mapato na matumizi ya klabu ya Young Africans. Tutapata nafasi pia ya kuangalia maendeleo ya klabu yetu kwa ujumla wake kulingana na ajenda za katiba yetu. Lakini moja kati ya hivyo pia ni kushowcase yale mafanikio ambayo klabu yetu imepata. Tazama hapa nyuma yetu kuna nyota tatu, hizi nyota tatu ndiyo theme ya mkutano huu wetu wa leo, kuonyesha kwamba Young Africans kwa mara ya kwanza na taifa letu la Tanzania kwa mara ya kwanza klabu ya mpira wa miguu imefikisha mataji 30. Kwa hiyo hizo nyota tatu zinasimama badala ya kila mataji 10, kwa hiyo mataji matatu, mataji 30 katika nyota tatu. Kwa hiyo huu ni mkutano wa nyota tatu katika football, ukiashiria makombe 30 ambayo tumeweza kuyashinda toka klabu hii ilipoanzishwa. Na hii ni historia kwetu kama klabu, na tunajivunia kwa mafanikio haya, lakini pia tuna mikakati mizuri ya kuhakikisha tunaendelea kuchukua mataji mengine katika miaka inayofuata.
President, kwanza hongera kwa kuwa na msimu bora, lakini
Kwa kawaida football na michakato yake, it's a progress. Tunatoka hatua moja tunakwenda nyingine, na kitu ambacho tunafanya sisi kama viongozi ni kuhakikisha tuna improve kila mwaka, na nyie ni mashahidi, mtaona tuna improve kwenye pitch. Ukiangalia senior team haikuwa ikifanya vizuri kwa sababu tumekuwa na improvement kubwa. Bado hatujafanya kitu kikubwa kwenye development za watoto kuanzia miaka 20 na 17, lakini nataka niwahakikishie kwamba msimu unaofuata tuna mkakati mzuri wa kuhakikisha tunaweka nguvu pia kwenye hizo development. Kuna club kubwa Ulaya ambayo leo tutaitangaza hapa, tumesaini nayo makubaliano ya ndani ambayo itakuwa na kazi kubwa ya kuendelea kututafutia, kutupa taaluma ya kutafuta wachezaji bora kwa ambao wapo kwenye development area. Lakini pia siku ya Jumatatu, Jumanne ya wiki ijayo tunatarajia pia kusaini mkataba na kampuni ya ndani hapa Tanzania ambayo na yenyewe pia imekuwa ikifanya scouting ya wachezaji, na tutakuwa tuna program nzuri mwishoni mwa mwezi huu, na nyewe waandishi mtaweza kupata habari hiyo. Kwa hiyo ukitazama hatujafanya kitu kikubwa kwenye youth development, na mimi kwangu naliona ni deni, kwa sababu taifa letu linategemea sana wachezaji ambao wanazalishwa nchini kwenda kuhudumia vilabu vyetu na kutoka nje, lakini tumekuwa hatujafanya hivyo. Upande wa federation tumeona jitihada kubwa zimefanyika kujengwa training facility Kigamboni pamoja na Tanga, kumeanza kuamsha nafasi ya vijana wetu kufanya vizuri, lakini sisi kama vilabu na sisi pia tuna haja na jukumu na wajibu wa kuhakikisha tunaweza kuisaidia nchi katika kukuza vipaji. Kwa priority yetu ilikuwa ni kuhakikisha senior team inafanya vizuri, na huko pia tutaweka nguvu pamoja na Princess. Hatujawa na matokeo mazuri recently, na hilo pia ni eneo jingine ambalo tunahitaji kuliangalia. Eneo la ziada ambalo nafikiri pia ni deni kwa wanachama wetu ni ahadi ambayo mimi nilitoa ya kujenga uwanja, na ni ahadi ambayo inatekelezeka, sio ahadi ambayo haitekelezeki, ni ahadi inayotekelezeka, na tuna maendeleo ambayo yamefikiwa na club mpaka sasa hivi, ingawa sio maendeleo yanayoridhisha sana. Kumekuwa kidogo kuna hatua ambazo hatujazifikia, na hatua hizo ziko nje ya mikono yetu, tumezipeleka kwenye mamlaka husika. Tutakapokuwa tumefanikisha hapo, nafikiri upande wa ujenzi wa uwanja utaanza kwenda haraka. Kwa hiyo niseme yako maeneo machache ambayo tunadaiwa na wanachama wetu, ikiwemo uwanja na eneo la pili youth development, na yote mikakati yake tumeshaanza kuifanyia kazi ili tuanze kuona matunda sasa ya jitihada hizo. Ni ngumu kufikia mafanikio ya kuchukua ubingwa back to back mara tatu sio kazi ndogo. Unahitaji kuwa na consistency.
Ya hali ya juu ni kitu ambacho sio kigumu, sio kirahisi kufikia, ni kitu kigumu, lakini pia ligi inazidi kuwa ngumu. Tunaona jinsi gani timu zinajiandaa. Udhamini kutoka kwenye taasisi mbalimbali umewekeza fedha zake, na hizo fedha tunaanza kuona jinsi gani zinaweza kusaidia vilabu hivi kukua na mechi kuwa ngumu. Kwa hiyo ni vigumu sana, sio kazi rahisi. Tumeona challenge ambayo tumepata kutoka kwa Azam msimu huu, tumeona challenge ambayo tumepata kutoka kwa Simba, lakini kuna vilabu vinakuja. Ukiangalia Coastal Union imeingia nafasi ya 4 kwenye ligi, ukiwatazama Ihefu ambayo sasa hivi ni Singida Big Stars, ukitazama vilabu vingine ambavyo pia vilabu kama Prisons na vinginevyo, jitihada kubwa wanazifanya kuhakikisha wanakuza thamani ya vilabu vyao na ugumu unazidi kuongezeka. Kwa hiyo it's very difficult kwa kweli kuweza kushinda mataji matatu mfululizo ni jambo gumu. Kwa hiyo tunachukua fursa hii kuwashukuru sana viongozi ambao wamekuwa wakitumikia timu hii, technical staff, tunawashukuru sana wachezaji, tunawashukuru sana wadhamini. Nikianza kuwataja hapa wadhamini wetu kuanzia SportPesa, GSM, Azam Media na wengineo, lakini pia tunashukuru sana wanachama na mashabiki kwa support ambao wamekuwa wakitupa katika kipindi chote. It's not easy kwa kweli, na tunawashukuru. Na mwisho wa siku mafanikio haya ni yetu wote. Leo tu celebrate kwa mafanikio haya na we will be very proud mwakani tukiweza ku maintain tena kuchukua ubingwa kwa mara nyingine.